Na vyombo vya habari humu nchini vimetakiwa kuwamulika watu binafsi na taasisi zinazochangia katika uchafuzi wa mazingira. Katibu katika idara ya utangazaji na mawasiliano Profesa Edward Kisiang'ani ameeleza kufadhaishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazoshuhudiwa humu nchini na ambazo zimesababishwa na vitendo vya mwanadamu. Haya yanawadia wakati serikali ikiwa kwenye hatua za mwisho mwisho za kufanyia marekebisho sera na kanuni za vyombo vya habari kwa lengo la kuimarisha shughuli za vyombo hivyo.
Kutokana na ongezeko la vifo na uharibifu wa mali kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa katika maeneo mengi nchini, serikali inapania kushirikiana na vyombo vya habari katika juhudi za kukabiliana na janga la mafuriko. Katibu wa idara ya utangazaji na mawasiliano Profesa Edward Kisiang'ani ametoa wito kwa wanahabari kufichua watu na mashirika yanayohusika katika uharibifu wa mazingira.
It is the duty of the media to highlight the adverse effects of climate change and call out entities and the countries responsible for destroying our environment to order. It's your responsibility to recognize the efforts made by some people, some institutions to improve our environment and applaud everybody that is working towards this mitigation.
Akizungumza wakati wa makala ya 31 ya siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari jijini Nairobi, Profesa Kisiang'ani alisema serikali italinda uhuru wa wanahabari wa kuarifu umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mali asili, miongoni mwayo mito. Akirejelea kauli hiyo, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu habari na mawasiliano John Kiarie alithibitisha kwamba mchakato wa kurekebisha kanuni zilizopo katika sekta ya vyombo vya habari unakaribia kukamilika.
At a very good place, a very advanced place of receiving the feedback from the public participation and the professional engagement so that we can start relooking our laws, starting from the big mother law, the Kenya Information Communication Act, KICA, and all the other subordinate laws that fall under that, that speak to what it is that we are speaking today.
If you cannot allow journalists and the media to annoy you, I humbly submit that you do not believe in press freedom. So please, if you believe that we need a free working media, just let journalists exercise that little right to annoy you.
Ujumbe sawia ulikaririwa katika kaunti ya Meru ambapo meneja wa baraza la vyombo vya habari tawi la eneo la kati na mashariki Jackson Karanja alitoa wito kwa wanahabari kushiriki kikamilifu katika shughuli za uhifadhi mazingira.
On this day, let us remember that a free press is essential for a healthy planet. Let us hold power to account and demand for accountability in ensuring that the environment is protected.
Joseph Wahungu, Darubini.